Hiyo feeling kwamba kutakuwa si kuna feeling kwamba nini, mi sinaga hizo habari kwamba si kuna feeling, si unaelewa vizuri.
Mm. Okay.
Mimi ninachojali pale ile ni kazi tunafanya, ni kazi. Inawezekana kweli wengine wanakutanaga kwenye hizo nani kwamba kuna wanakuwa na feeling mpaka zinaingia mpaka yeye mpaka baby nakupenda, lakini mimi kwamba naweza tukaigiza mapenzi hapa na ukaamini kabisa, watu wakasema hey, huyu ni mtu anampenda.
Mm. Mm. Mm.
Kuna sini moja kwenye pin, labda narudi hapo, mimi na Shamsa tuliigiza, watu wengi walikuwa wanaamini mimi na yeye tuna mahusiano, wakati pale hatuna kabisa mahusiano.
Mm. Mm. Okay.
Sini moja kali sana nzuri, mimi namtongoza hivi.
Mm.
Yaani watu wengi walikuwa wanaamini tuna mahusiano, alafu pale hatuna mahusiano kabisa yani. Yaani ndo pale tumetoka kupima.
Mm.
Kwa hiyo yani hivyo yani. Lakini mtu ukiangalia ile simu unaweza kujua hawa wana mahusiano, lakini kabisa hamna.
Ah.
Yeah.
Nataka nikurudishe tena kwenye mahusiano hapa. Kabla ya kuwa na Shamsa, sina shaka ulikuwa na familia ya mke na mtoto.
Yeah. Yeah.
Nini kimesababisha ndoa yako isambaratike?
Hivyo ni vitu passion, si ndio jua? Hivyo ni vitu passion na
Ili swali kaniomba nikuulize shabiki wako ambaye anakufuatilia na anapenda kujua.
Mm.
Kwa mimi namwakilisha yeye.
Aya, najua. Unajua kuna time inafika, unaiacha dunia iendelee, kwa sababu unajua hivi vitu vinaishi katika mitandao na maisha halisi. Acha mimi alooa ni Hussein, si ndio vizuri? Hapa alokuja ni Mlilo.
Mm.
Unaona vizuri ni watu. Kwa hivyo vitu kama vinaishi kwenye mitandao, watoto watakuja kukaa na wataishi, watajua kabisa kwamba hichi kitu ambacho haya mambo yani nimeshafikia hatua bro na dada, nimefunga masikio yangu kutokutaka kuingia. Mimi ni mwanadamu ambaye nimeshasikia mengi, nimetukanwa hivi na hivi na hivi na vitu vingi sana. Lakini ninachojua kwamba yule ni mzazi mwenzangu, tutabaki kuwa wazazi, ana watoto wangu, tuna watoto wawili, mimi na yeye, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee. Hivyo tu yani.
Na ulimwacha kwa talaka tatu.
Yeah.
Zote tatu. Kwa maana kwamba huhitaji tena kurudiana naye. Vitu gani Mlilo waga unavizingatia unapotaka kabla ya kuoa kwa mwanamke?
Vitu vingi. Kitu cha kwanza zaidi ninachozingatia ni akili na busara ya mwanamke. Yes, nazingatia hivyo. Akili, busara na ya mwanamke huwaga naizingatia sana. Na mi naamini sana kwenye akili ya mwanamke. Yes, mi naamini sana. Inawezekana vijana wengi tulioko hapa tumetoboa kwa sababu ya wanawake. Kwa wanawake, mwanamke ni mtu ambaye anaweza kukuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Si tumeelewana vizuri? Yes, anaweza kukuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani tukubali tukatae. Yaani mwanamke anaweza ukawa huna hata chumba, huna kitanda, huna chochote, na akakufanya ukapanga kupitia tu akili yake. Sikana kila siku akawa anakuambia tu wewe nipe 2000 tu. Siku moja ile ndani ile 2000 yake wakuta akashakununulia kitanda, akamwambia basi sasa panga hapa hata chumba cha 30,000. Sio la vizuri. Kwa hiyo yani mimi nimeshafikia hatua ambayo sitamani kuyaongelea tena hayo. Yaani ni maisha ambayo yalishaenda, yameshapita. Kwa sababu tukiapa nafasi hivyo, kwa vigezo ambavyo navyozingatia kwa mwanamke ni akili na nidhamu yake tu basi.
Na nidhamu yake. Na ambayo pia mama mtoto wako uliachana naye pia alikuwa navyo.
Yeah.
Alikuwa navyo.
Yeah, alikuwa navyo
Ambavyo pia Shamsa anavyo.
sana sana sana.
Umesisitiza hapo sana sana sana.
Cute.
Yeah. Si lazima niseme sana sana kwa sababu ndio maisha yangu ya sasa hivi.
Mm. Mm, yeah.
Kwa lazima ni yakumbatie, kwa ndio maisha yangu ya sasa hivi.
Mm.
Kwa lazima yani, kwa siwezi kuongea tu kwamba hana hana hana. No, sana sana sana. Kwa ukimpenda mtu lazima uwe kipofu, yani uangalie vyovyote.
Mm.
Yani ukimpenda mtu manake udhaifu wake unauweka pembeni, unayaona mazuri yake.
Mm.
Kwa mimi sijai kuona baya lake Shamsa, kwa sababu wanadamu tunagombana sometimes, lakini sometimes mnaongea naisha, maisha mengine yanaendelea.
Waga uzingatii historia ya mtoto wa kike, labda alishawahi kuwa na nani na nani na nani kabla ya wewe hujaingia katika hayo mahusiano.
Mimi sipendi kujua past za mtu. Hata mimi mahusiano yangu, hata huyo Shamsa huwa namwambia kwamba yani sipendi kuongelea past zangu, yani hata past zake mimi sipendi aongelee. Yani tukiwa mimi na wewe ndo tayari. Yani mimi nikikukuta wewe pap, mimi ndo nakuona ndo msichana bikra ambao tumekutana tunaendelea. Hayo mengine yote uliyofanya wewe ya kwako. Mimi hapa tulipo ndo tunaendelea na maisha mengine yanaendelea.
Mm.
Unajua ni kwa sababu gani? Maisha yana vitu vingi sana.
Ndio.
Naweza nikakukumbusha kwa mfano, yani wewe ukaona nihadisia mimi vitu ambavyo saa nyingine mimi navifanya alikuwaga anafanya mpenzi wako mwingine. Sasa kwa nini tu tusikae kimya tu alafu tukaendelea nao mahusiano yetu?
Mm. Mm.
Si vizuri. Yaani nawashauri hata watu wengine. Huwezi kukaa na mpenzi wako eti mkae eti mnaongelea eti bana mimi mpenzi wangu wa zamani alikuwaga hivi, alikuwaga hivi, alikuwaga hivi.
Mm.
Ni ujinga huo.
Mm.
Wewe tumeshakutana mimi na wewe hapa tulipo, tuendelee. Kwanza hakuna swali baya mtu kumuuliza eti mpenzi wako eti ushawahi kuaga na wapenzi wangapi?
Mm.
Kidogo mambo yanakuwa hayapo hapo kichwani.
Hayako sawa.
Mm.
Yaani mwanaume kamili uliokamilika, huwezi kumuuliza mwanamke eti ulikuwaga na wanaume wangapi? Hiyo inawezekana kweli?
Na mwanamke pia hatakiwi kukuuliza hivyo.
Kwanza unaniulizaje? Mimi na jicho langu tu nitakutazama.
Mm.
Wewe unaniulizaje kwanza? Wewe hutaki kuniuliza hivyo. Tukiwa tu utulie, tumeshaanzia hapa mahusiano yetu mimi na wewe ndo tunaenda mbele, basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie. Mwanzo wa kuchimba chimba vitu sivyo. Utachimba utakuja utakutana hata alishawahi kutembea na kaka yako. Haya, na moyo ushapenda inakuwaje?
Mm.
Hakuna kuchimba. Wewe endelea hapa tulipo, hapa ndo tuendelee tu hapa basi.
Yanasema mengi baada ya ndoa yenu kufungwa wewe na Shamsa. By the way, tunawapongeza sana kwa sababu ni jambo jema ambalo mmelifanya. Lakini wanasema eti kwamba umri wako kama na wa Shamsa mnatofautiana, Shamsa ni mkubwa kuliko wewe. Kuna ukweli wowote hapa?
Nani anajua umri wangu sasa?
Mitandaoni wanasema hivyo.
Ni kweli, nani anajua umri wangu sasa?
Sasa pamoja na kukuita ni kutuweka wewe sawa na kusawazisha yale ambayo yanasemwa.
Unajua kuna mtu mwingine ana mvi lakini ni mpumbavu. Alafu kuna mtu mwingine ambaye hana, yani ni mdogo lakini ni mtu ambaye
Ana hekima.
Mm.
ana hekima. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo je, sasa yani sielewi hapo ni kitu gani ambacho watu wanachokihitaji. Kwani kuoa kuna umri?
Hakuna. Hata mimi nilishangaa sana.
Wanasema kwenye maandiko yetu wa Islam sio, wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimoa Bi
Wasalam.
Mm.
Khadija Sunani, sijui alikuwa anamzidi umri na mbali, si ndio?
Bi Khadija. Yes.
Mm.
Sasa au swala la umri linatokea na wapi sasa? Nani anajua mimi ni mdogo? Nani ana cheti changu cha kuzaliwa? Nani anajua umri wangu jamani?
Kwenye hili sasa ukweli ni upi
Ukweli wa nini hapa?
wa umri wako wewe na pamoja na Shamsa?
Wala hanizidi umri mimi. Mimi ndo namzidi ya umri. Au inawezekana tuko sawa. Yaani hapo yani. Yaani inawezekana tuko sawa yani katika umri. Kwa sababu mwanamke hata awe nini?
Msikilize.
Yaani hata mwanamke hata awe aje, lazima atakuwa mdogo tu kwa mwanaume.
Mm. Mm.
Moyo wako sasa umetua pale kwa Shamsa Ford. Kwa kifupi tuseme hivyo.
Yeah.
Na kwamba hauangalii kushoto wala kulia.
Yeah, ndo hivyo.
Na utarajii kuachana na Shamsa.
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani. Haitokuja kutokea.
Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atusomee katika hilo.
Amin, amin.
Ikija kutokea
Tusiombe mabaya, si ndio?
Mm.
yeah.
Mabaya sio mazuri.
Kitu gani mbali ya vile vitu vichache ambavyo ulisema vinakuvutia kwa mtoto wa kike, ulikipenda kwa Shamsa mpaka ukaamua huyu sasa namweka ndani, huyu naachana naye?
Mm.
Ni mpiganaji kama mimi, wote ni wapambanaji, tunapambana. Shamsa ni mtu ambaye anapambana sana, anajua nini ambacho anachokifanya. Si mtu ambaye ana matumizi mengi kwamba sio anapenda kutumia hichi hichi na hichi, huwezi kumuona na sio anajisnap na manini na manini, sio unaona vizuri. Kwa ni mtu ambaye anaiogopa kesho yake. Kwa ukiwa na mtu ambaye anaiogopa kesho yake ni kitu kikubwa sana. Kwa mimi namsifu sana kwa hicho. Kwa nikaona kabisa ni mtu ambaye tukiungana, kwa sababu mimi naogopa sana kesho yangu. Kwa kama naye anaogopa kesho yake, maana yake ni kwamba tunaweza tukapambana kuweza kufika mbali. Yes.
Umesha kupiga mwanamke?
Naam?
Umesha kumpiga mwanamke? Kuwa mkweli hapa kwa sababu Mungu anakuona.
Sema hivyo. Hapana, mimi siwezi kumpiga mwanamke bro.
Uje kupiga mwanamke.
Sipendi. Sipendi hivyo kwamba kwa nini mpige mwanamke? Yaani kwa nini?
Inatokea tu sometimes watoto wa kike wana mambo mengi, anakujibu vibaya, unamwasha makofi mawili matatu, maisha yanaendelea.
Hapana, unaongea naye tu kistaarabu. Vipo sehemu mwanamke ujue, ukiona wanasema mwanamke anatakiwa uzibue masikio yake yote mawili. Mwanamke ujue ana masikio mawili.
Mm.
Nani kanielewa hapo sijui.
Mimi sijakuelewa.
Mwanamke anatakiwa uzibue masikio yake yote mawili. Ukiyazibua vizuri.
Mawili ambayo ni yapi? Glory umeelewa?
Mi nimemuelewa, naamini na msikilizaji amemuelewa.
Yes. Yaani ukizibua vizuri tu anakuelewa.
Sawa.
Masikio mawili.
Mlilo.
Sevia John umeelewa? Hujaelewa? Masikio mawili ni yapi hayo Mlilo?
Mm.
Kwa sababu kila binadamu ana masikio mawili. Sasa ya masikio unayosema mawili ni yapi shekhe?
Ndio hivyo basi, nafikiri watazamaji watakao, si ndio dada yangu?
Wasikilizaji.
Wasikilizaji. Kuna Hii clip ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ikionyesha ukizungumzia moja kati ya kitu ambacho mnapenda kufanya wewe na Shamsa ni pamoja na kupiga umbea. Hii inanogesha vipi mahusiano yenu? Au unadhani ni swala ambalo linaweza likasaidia kwenye mahusiano ya watu wengine?
Kweli. Yani unajua unatakiwa uwe na mahusiano na mtu ambaye ni rafiki yako.
Mm. Mm.
Yani ukizungumza, ndio maana nikasema before si tulianza urafiki. Kwa hiyo urafiki wetu ndio umefanya mpaka leo tumefika hapa.
Mm.
Kwa ule urafiki ndio ambao yani unafanya tunakuwa wambea sana.
Mm.
Yani mfano tu hapa nilikuwepo hapa hapa, si ndio vizuri?
Mm. Mm.
Akanipigia simu. Hapa hapa nilipo.
Na najua uko nea.
Si unaelewa vizuri? Kanipigia simu. Si unaona yani nikachukua simu nikampa mtu kwanza.
Mm.
Kwa hapa tutaka tutete kwanza.
Mm.
Na kwa yani nasema urafiki umezidi sana.
Atakuwa na ubuyu.
Yani mimi na yeye urafiki umezidi sana.
Mm.
Si ni washikaji sana bro. Yani sana huwezi amini. Yani nikikwambia sana, yani ni mwanangu sana. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye siamini sana kwenye marafiki, kwa sababu marafiki washaniumiza sana.
Mm.
Kwa hiyo nilimchukua yeye kama rafiki yangu na yeye akafanya kama naye nimemkuta na maumivu yake, kwa hiyo hivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo hata watu wengine naomba wenyewe ni waasi tu kwamba wapenzi wao ndio wawe marafiki zao.
Mm.
Yes.